Dozen Selection.
Ndio ushindani mkubwa ninaopata mimi. Mtu kukupigia simu, akikuDM, atakwambia tu mimi sitaki hela, nisaidie niweze kupata opportunity, niweze kujifanikiwa. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda kutafuta information. Kwa hiyo huwa jibu ninalompa mtu akinifuata, naambia tafuta dig information ambazo zitaweza kukusaidia. Mimi nitakwambia fanya kitu fulani, lakini je, una elimu ya hicho kitu unataka kwenda kukifanya? Kwa hiyo mara nyingi huwa nawaambia kuwa tafuta information kabla hujataka kufanya kitu fulani. Mimi sifanyi jambo kama sijalifanyia research, natafuta information sahihi, kwa sababu kitu usipokuwa na information sahihi, mwisho wa siku utajiona wewe una changamoto. Kila unachokifanya utakiona ni mkosi. Mwisho ndo tunafika hatua tunajiuliza, why me? Kwa nini mimi? Unaweza ukahisi umerogwa, unaweza ukahisi labda una cha kwenu kuna mmezaliwa kwenye mkosi, kwa sababu hauna information sahihi kwa mtu sahihi. Tunapata information mitaani. Yaani unataka kuingia kwenye biashara ya kilimo afu unakwenda mtaani wanakuambia, kilimo utaweza? Hujaenda kwa mtu sahihi ambaye anafanya kilimo. Unataka kujiingiza kwenye biashara ya usafirishaji, hauendi kukaa na watu wanaofanya biashara ya usafirishaji waweze kukusaidia tips, ups and down za usafirishaji. Tunakuta tunakaa maskani, wanatufeed information sizo sahihi. Watu wengi. Kuna mtu mwingine anataka kuingia kwenye mapenzi, anaingia kwenye mahusiano, anapata changamoto za mahusiano, lakini anashindwa kumjua mchawi nani. Na kwa sababu gani? Hajafuata information za mahusiano anayotaka kuyafanya. That's all. Kwa mimi mbali na elimu nilokuwa nayo, nimekuwa ni mtu ambaye nikitafuta information sahihi ya kufanya kitu chochote. Ulimwengu sasa hivi umebadilika. Zamani wakati zinakuja digital platform hizi, Instagram, Twitter, YouTube, wapi, X wapi, sio watu wote walikuwa wanaamini kama there is money. Sio kila mtu alikuwa anaamini. Kuna wengine walikuwa wanaamini, wengine wakawa hawaamini. Kuna wengine wanasema huko, hizi social media zinaenda kutoa utu wako, mwingine anasema social media zinakupa maisha. Kwa sisi tulioziamini digital platform, leo tunaishi expensive life, maisha ghali, unaishi nyumba ya bilioni 1.3, unatembelea gari nzuri, una mke mzuri, mtoto anaishi vizuri, anasoma pazuri. Ni kwa sababu niliamini njia nilikuwa nimepita, nikaitafutia taarifa zake nikazipata. Sasa hivi ulimwengu unabadilika. Vijana wengi hapa kati yenu mkikaa nikiwatazama, kila mtu ana ndoto zake za kufikia hatua fulani ya maisha. Nataka ni drive, nataka nifanye nini, nifanye nini, lakini je, unaongozana na watu gani? Unaongozana na watu gani kwenye hiyo safari yako ya maisha? Unataka kuishi maisha expensive, unaongozana na mtu kama Msaga Sumu. Ushapata? Unaongozana na mtu kama sijui Whozu. Ushapata? Hauwezi kupata mafanikio. No, nakwambia ni kweli, huwezi kupata mafanikio kwa sababu unaangalia lifestyle, mfano unaangalia lifestyle ya Whozu. Ukiangalia lifestyle yake unaona kabisa siwezi kupiga hatua. Anaimba ndio, mahusiano yake yakoje? Anaishi na nani? Wanafanya nini? Vituko gani wanafanya mtandaoni? Wanaishije? Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye atakupa chachu ya kile unachotaka kukifanya. Mimi nimekuwa nikisafiri sana nje ya nchi. Na kila ninaposafiri huwa naweka elimu yangu, vyeti vyangu naviweka kwenye kabati, nikienda kule nakuwa mpya. Yaani nakuwa kama mtu zero brain, yaani ambaye kichwa changu kinahitaji new material. Na kuhitaji new material, dunia imebadilika, imekwenda kwenye trading. Nani anajua trading? Nani anajua forex? No, waandishi wa habari wasomi nyie. Mbona nimewauliza msijibu?
Ah, si michezo ya kucheza kamari.
Yes, I'm glad mnafahamu. Tuna waandishi wa habari wanauelewa. Lakini je, una information sahihi kwenye trading? Huko unapoingia forex sijui wapi, je, una information sahihi? Nikaja kugundua kuwa hakuna information sahihi zaidi ya watu kudanganyana, na kila mtu ukituta utasikia huko nenda, lakini ile mtu inamrudisha nyuma. Kwa hiyo mimi baada ya kusafiri katika mataifa mengi kibiashara, nikapata nafasi ya kukutana na entrepreneurs ambavyo ni vijana wa kwetu wa kizalendo, nikaona wana focus, wana maono fulani. Nikajaribu kukaa nao. Mimi mwenyewe simtambulishi mtu kama sina uhakika naye, huwa nampost afu nasubiri comment chini. Jambazi hilo, mhujumu uchumi. Kwa hiyo nilikutana na watu nikakaa nao, nikabadilisha nao mawazo, tukatengeneza mindset kubwa, nikaona focus yao. Alafu nikaangalia lifestyle yake anayoishi. Huyu anaitwa Ibra Inona.
Ibra Inano, nimekosea Inono. Ibra Inano ni Mtanzania mzalendo hapa hapa, kazaliwa hapa hapa. Anaijua Manzese, anaijua Mburahati kwa kina Gea Habibu. Anajua hata nyumba zenye mabati mako. Wewe unajua nyumba ya Aristotle ina bati refu kama nani? Magodown. Anazijua zote. Kwa hiyo sio mgeni Tanzania. Lakini alitoka akaenda kutafuta elimu, baada ya kupata elimu akarudi kuifanyia kazi yeye mwenyewe. Kaifanyia kazi elimu ikampa manufaa. Trading ina faida na hasara. Ina hasara kama hutopata information sahihi. Lakini ukipata information sahihi utakuwa una enjoy maisha yako na utakuwa mtu ambaye katika maisha yako wewe utakuwa unawashangaa watu wanaotumia nguvu kufanya maisha yao. Kwa mimi leo nia na mazumuni kuja hapa, nimekuja kuwapa mchongo wa Tanzania. Mimi ni mshawishi, nilikutana naye Dubai. Nilimsema sana. Nikamwambia wewe ni mnafiki. Nilimwambia wewe ni mnafiki Ibrahim Inano, wewe mnafiki. Kwa nini? Mwenzio wewe akaniuliza, mbona unaongea maneno? Nikamwambia ni mnafiki. Wewe umeshatoboa, una elimu ya kitu hichi. Why huje nyumbani kuwasaidia vijana wenzako? Akaambia Mwijaku, mimi nimetokea huko. Kama unahisi vijana wenzangu wanahitaji elimu, mimi nitakuja, lakini sihisi kama wanahitaji kwa sababu sioni chachu. Mtu atakuja atalaiki kuona mafanikio yangu, ata DM, ataambia hongera kaka, naomba 2000. Nitampa. Lakini ukija kuhitaji kitu fulani, nikiona cha msingi na kihitaji nitakifanya. Mimi nikamuomba, njoo Tanzania. Njoo tu groom vijana. Njoo wa train vijana. Usiwafundishe wafanye nini? Wafundishe, wape elimu, usiwape hela, wape elimu, wajue wanafanya nini, ulimwengu unakwenda wapi, trading ni nini. Mwenzake akanambia, huyu mbona yuko tayari? Una hakika wa Tanzania wako tayari? Nikamwambia kwa kutumia nguvu niliokuwa nayo mimi East Africa, sio tu Tanzania, East Africa. Mimi nimeshika East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, nimeshika hapa, niko kwenye gari changu, nafanya ninavyotaka hivi. Nikiwaambia haya mabua ni sukari, wote wanakwenda kwenye mabua sukari. Nikisema Mburahati ndio sehemu expensive, watu wote wataenda Mburahati. Kigamboni sasa hivi imegeuka kama kasi, yani imegeuka kuwa sehemu ya makasi kwa sababu ya mimi ujenzi wangu. Sasa hivi Kigamboni viwanja vimepanda bei kuanzia milioni 50 mpaka milioni 70. Imagine kwa uwepo wangu Kigamboni. Kwa hiyo nina nguvu. Kwa hiyo bwana nikamwambia njoo tuwasaidie vijana. Leo Watanzania nimewaleteni fursa. Sasa uamuzi ni wako. Ujifunze, upate maokoto nije kuwa chawa wako, au uendelee kuteseka na maisha ukiniona mimi uniombe njia za mafanikio. Mimi huyu nimemshika na tayari nimejiingiza katika trading. Naanza kujifunza kila siku kwa sababu najua dunia inakwenda huko. Dunia inakwenda huko. Matajiri wote unaojua wewe, wote. Matajiri wote unaojua wewe duniani, kina Bill Gates, kina nani, ukiingia namba zao utaona kuna 95% wapo katika trading. Uongo kweli? Yaani ata invest, atatoa huko hela ata invest, lakini source yake iko na achi. Kwa ndugu zangu, mabibi na mabwana, nimemleta huyu bwana. Watu wengi wameona amekuja hapa, wengine wakajua amekuja kuoa. Nimeona kuna watu wanataka kuharibu ndoa zao, kumkimbilia ndugu yangu. DM nimeziona.
Tangu tumekuzwa tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tulipofika katika hichi kizazi chetu, kuna elimu ambayo tumekuwa tunapewa, na elimu kubwa ambayo tumekuwa tunapewa ni elimu ya kuwa tegemezi, ambayo katika maisha ukitaka, yani maisha uwe na maisha ambayo ni mazuri na maisha ya kuweza kuamua kwamba mimi leo nitaamka muda fulani, nitalala muda fulani, nitakaa sehemu fulani, nitaishi sehemu fulani bila kupangiwa chochote na mtu yoyote. Hiyo elimu inakuwa haikufai. Tupo katika ulimwengu ambao ni vyepesi sana kijana, kama unajitambua vizuri, kuweza kufanikiwa katika maisha yako bila kutumia nguvu nyingi. Na mara nyingi nimekuwa nikiambia watu kwamba umbali wa kijana kati ya kijana pamoja na mafanikio yako ni taarifa ambayo unayo. Taarifa ambayo umeikosa ndio umbali ulioko kutoka wewe na mafanikio yako. Ndio maana unaona kuna mzee kasota sana tangia kijana, mtoto mpaka uzeeni ndo anakuja labda anapata mafanikio kwenye pensheni ama kwenye nini. Hiyo ni taarifa yake ambayo ameipata ikiwa imechelewa, unaona. Lakini sasa Kutokana na utandawazi uliopo sasa hivi, ni vyepesi sana kupata taarifa mtandaoni. Inategemea na kijana mwenyewe umeamua kwamba utumie vipi mtandao kuweza kunufaika nao. Mimi ni kijana Mtanzania kama nyie, nimelelewa kwenye mitaa hii ambayo tumelelewa wote, lakini sijawahi kuridhika kwamba na kidogo ambacho tumepewa au taarifa ndogo ambayo imepewa, kwa sababu ni ya kudidimiza, ya kutudidimiza sisi kwamba usome, umalize kusoma, uende chuo, ukishatoka chuo uanze kubeba vyeti vyako unaenda kulia kwenye ofisi za watu kwamba nahitaji kazi, nahitaji kazi. Mwisho wa siku ukikosa unabaki unalalamikia serikali. Nadhani sisi vijana tubadilike, tutoe hiyo kitu. Tuanze kuwa na fikra ya kujitegemea, fikra ya kutafuta zaidi, fikra ya kutoridhika na pale ambapo ulipo. Kikubwa unafanya kitu ambacho hakikwazi serikali, hakikwazi Mwenyezi Mungu, utafanikiwa. Na moja ya taarifa ambayo mimi nataka kuwapa ni swala la trading. Trading ni neno kubwa sana kwamba kuna trading ambayo mtu unaweza ukaifanya ambayo inafanyika kwa kawaida, biashara za kawaida mtu anafanya offline, ambao unaona ukipita mtaani kwetu kuna maduka ya kina Mangi, maduka tu mengi mengi, vibanda. Hii ni trading ya kawaida, lakini sasa kuna trading ya kidijitali, unaona. Na trading ya kidijitali tunaongelea masuala ya forex trading, kuna cryptocurrency trading, kuna stock exchange, kuna NFT ambazo zimekuja juzi juzi na zaidi na zaidi. Lakini sehemu ambayo mtu unaweza ukabase, ambao unaweza ukasema leo mimi nimechukua, nimeunga bando langu la 2000 la 3000, naenda kukomaa kutafuta elimu fulani ambayo itakuwa ni rahisi hata kwako kwa mtaji ule ambao mdogo mtu unaweza ukatoa kwamba nimepata hii milioni 1 nataka niende nikachukue bidhaa fulani Kariakoo nianze kutembeza mtaani. Unaweza kwenye milioni 1 yako unaweza ukatoa laki, umenunua smartphone tu ya kawaida, bando lako la buku mbili na ukaanza kutengeneza kipato ambacho hutumii nguvu, hutumii jasho nyingi sana, unahitaji tu ni akili na uelewa. Unaona? Kwa hiyo kwenye swala la forex trading, labda kwa wale ambao hawana uelewa wa forex trading ni uuzaji na ununuaji wa pesa za kigeni lakini mtandaoni. Hii biashara sio ngeni, imekuwepo tangia miaka sisi hatujazaliwa, imekuwepo mpaka sasa hivi tumekuwa, imewekwa mtandaoni, imekuwepo, imekuwa ikifanywa na mabenki, imekuwa ikifanywa na institutions kubwa, lakini sisi vijana wa kawaida au watu wa kawaida tumekuwa tukifichwa kwa sababu ya taarifa tuliopewa kwamba wametuprogram hivyo hivyo kwamba tuweze kuwa tegemezi. Kila mtu akisha kuwa anajitegemea, nani ataenda kufanya kazi, kumfanyia kazi mwenzake? Hakuna. Kwa hiyo sisi vijana inabidi tubadilike kwenye hili jambo na tuanze kutumia mtandao vizuri, tutumie simu zetu vizuri. Mi wakati niko shule kuna wenzangu ambao tulikuwa tunafanya michezo sana ya kubeti. Na kwa watu ambao wenye uelewa mdogo labda anaweza kadhania labda trading ni masuala ya kubeti. No, it's not betting. Sio betting. Ni biashara kama biashara ambayo mtu mwingine unaifanya. Lakini inahitaji tu uelewa na ufahamu kwamba ufanyeje ili kufanikiwa katika hii biashara. Sasa Bwana Mwijaku hapa alikuja Dubai, tukaonana naye, akawa amevutiwa na jinsi tunavyoishi, akawa amevutiwa na biashara tunazofanya na jinsi tunavyoendesha maisha yetu. Na ndio ilikuwa chanzo cha kusema kwamba kuna vijana wenzako huko wanahitaji hichi ulicho nacho. Wanahitaji angalau hata kama sio level hii, hata angalau nusu, angalau robo ya level hii. Kwa sababu kiuhalisia maisha huku
Magumu, zolfu hali, zolfu hali, tuwe wa kweli.
ni magumu yani.
Hali ngumu.
Na mtandao pia tunautumia vibaya mtandao. Ukiamka asubuhi unaenda kuangalia leo
Mwijaku kaposti nini?
vitu kama hivyo.
Dulla Makabila kamdisi vipi, kamwambia nini Zai? Au Haji Manara kamkaje na mkewe?
Lakini sasa ulimwengu hauko hivyo. Ulimwengu unatakiwa ukiamka asubuhi, kwa mfano kwa ulimwengu ambao nilioko mimi, nikiamka asubuhi naenda kuangalia soko leo likoje, kwamba leo nitahitaji kuuza ama nitahitaji kununua, maisha yangu yaendeje hivyo. Na katika kufanya hivi naweza nikamwambia kwamba Masuala ya trading, forex trading, kama sio forex basi crypto, stock, NFT na vitu kama hivyo, ndio njia nyepesi ya kutengeneza hela katika karne hii ya sasa, kutengeneza kipato. Tukiachana na kazi ambazo tumeisha zifahamu sisi, ambao tumelelewa kwamba tumeambiwa tukishamaliza chuo twende tukafanye 1 2 3, twende kwenye ofisi ya fulani, twende tukatafute, tuingie kwenye website za serikali tuanze kurundikana wote huko. Kazi unakuta zimetolewa posti 3, 10, alafu walio apply hiyo kazi ni zaidi hata ya 200, 300. Kwa hiyo kama hauna bahati kazi kama hizo huwezi ukapata. Kwa hiyo mwisho wa siku utabaki unaishia kulalamikia serikali, lakini ni muda tuache kulalamika, tujitume wenyewe. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa, mimi pamoja na timu yangu tumekuwa tukifanya hii kazi kwa muda mrefu, ni zaidi ya miaka 7 mpaka sasa. Kwa mtu ambaye hana uelewa, kwa mtu ambaye tayari hana uelewa kidogo, au kuna mtu ambaye tayari ana uelewa lakini anahitaji kuongeza zaidi, au kuna yule ambaye amekuwa hakifanya lakini haoni labda mafanikio au haoni akipiga hatua yoyote. Sisi tumeifanya, tuna uzoefu mkubwa. Tunafahamu kwamba njia gani ukipita ni sahihi na njia gani ukipita sio sahihi. Kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kushikwa mkono, kuongozwa njia, tuko hapa, mimi pamoja na timu yangu tutakusaidia kuanzia A mpaka Z. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta katika kurasa zetu labda za Instagram, mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia huko utapata mawasiliano yetu, tutawasiliana.
Jina gani linatumika pale?
Okay. Sasa katika jina la Instagram unaweza ukatafuta Ibrahim Inano. Ukiingia katika page ya Ibrahim Inano unaweza ukaangalia hata baadhi ya historia yetu ambayo tulikuwa tunafanya baadhi ya vitu, na pia mawasiliano yetu yote utayapata hapo. Ama unaweza ukaingia katika website yetu ya obiscompany.com, ukaingia hapo ukapata information zetu na mawasiliano yetu. Nadhani vijana ni swala tu la kuamka. Hii ndio taarifa ambayo tumekuwa tunaikosa kwa muda mwingi. Si tunaishi huko nchi za wenzetu.
Na anasumbuana na watu.
Asilimia kubwa ya hao matajiri ambao mnaona wako mtandaoni hawakuambii. Unakuta mtu ameshikilia labda stocks ni hisa. Mtu ameshikilia hisa tu za kampuni fulani ambazo zinampa maisha yake, anaendelea, anapiga hatua. Mtu amenunua, kuna mtu alinunua Bitcoin ikiwa labda bado iko 100, ikiwa iko labda 10,000, 20,000, leo ziko zaidi ya 62,000 na inazidi kupanda. Kuna mtu ambaye miaka miwili nyuma tu imekuja kuanzishwa NFT. Kuna mtu ambaye amechukua NFT mpaka leo ni milionea. Inahitaji tuwe na information sahihi, uwe na taarifa sahihi. Taarifa tunazikosa kwa sababu muda tunautumia vibaya kwenye vyombo vya mitandao hii, mitandao ya kijamii tunaitumia vibaya. Tukitumia mitandao ya kijamii vizuri, tukitumia bando zetu zile vizuri, zile 5,000 5,000 zetu, 10,000 10,000 zetu ambazo tunaenda kubeti, tukaamua tuziwekeze kwenye mambo mengine, tutabadilisha maisha yetu. Mimi natembea nchi nyingi, natembea sehemu nyingi. Ukikutana na mtu akuuliza umetoka wapi, ukamtajia Tanzania na kuuliza Tanzania, anza kufikiria nchi gani? Hatujulikani kwa sababu Watanzania tumeridhika jinsi tulivyo, hatutembei, hatufanyi chochote, yaani tumeridhika na hapa hapa, tutulie kwenye nchi yetu. Lakini huyo mtu ukimwambia unaijua Kenya, akwambia oh, Kenya I know. Ukimwambia unaijua Kilimanjaro, yeah, I know Kilimanjaro. Anajua labda Kilimanjaro ni ya Kenya. Ukimwambia Tanzania, ambayo idea ambayo atakuwa nayo ya Tanzania, labda ukimwambia Zanzibar. Kwa sababu labda ya utalii na vitu vingine. Lakini kwa nini imetolewa mfano kwamba Wakenya wanajulikana? Kwa sababu Wakenya wanajituma, wanaenda kutafuta taarifa, wanaenda kutafuta jinsi ya kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo ukienda huko wamezagaa wengi, ukitafuta wa Nigeria, hamna nchi duniani hawapo wa Nigeria. Ukienda tu kisha ukisema Afrika tu, ukimwambia mzungu nitajie nchi za Afrika unazojua, utaona anza kutajia Nigeria, Kenya, South Africa, ndio hizo nchi ambazo wanazijua. Lakini nchi yetu hapa sisi tumekaa, tumelala. Tuamke, tujitafute. Sisi tungekuwa na vijana wengi ambao wamefanikiwa, tungefahamika, hata taifa letu nao lingeinuka. Kwa hiyo inabidi mtu uwe na uchungu, usirizike tu kwamba mimi nikiamka nikienda kijiweni pale nikapiga mdomo 1 2 3, nimepata buku 2, buku 3, nitaenda nitakula, nitafanyaje. Tusirizike na haya maisha, tutafute zaidi.